Nikirejelea taarifa yetu ya awali, wakuu wa afya katika kaunti ya Nakuru wameweka mikakati ya kuhamasisha umma na hata kuweka wahudumu maalum katika shule kuhakikisha kwamba usafi wa vyoo na maeneo mengine unatekelezwa. Hii ni baada ya idadi ya waliofariki kutokana na ugonjwa wa kipindupindu kufikia watu 10.
Kati ya idadi ya watu 76 walioathirika na mkurupuko wa maradhi ya kipindupindu katika kaunti ya Nakuru, idadi waliofariki imefika 10 tangu kuripotiwa kwa maradhi hayo tarehe 24 ya mwezi uliopita, huku visa vya maradhi hayo vikiripotiwa kuendelea kupungua katika muda wa wiki moja iliyopita. Tatizo la kutupa takataka ovyo katika maeneo mengi ya mji huo limetajwa kuchangia pakubwa kuenea kwa maambukizi.
The case fatality rate is 14%, with 78% of them being men. We have sensitized 97 healthcare workers in PGH to be able to manage the cases better.
Huku shule zikifunguliwa hapo kesho, wakuu wa afya katika kaunti ya Nakuru wamesema kuwa wameweka mikakati ya kuhamasisha umma kutokana na maradhi hayo pamoja na kutembelea shule kadhaa ili kukagua usafi wa maeneo husika.
Schools that are vulnerable to provide prophylaxis treatment to prevent infections and spread within the school. We are very happy so far with the response because the cases are declining.
Hali sawia na hiyo imekumba kaunti ya Embu ambapo watu wawili wameaga dunia na wengine watatu kufikishwa hospitalini kutokana na ugonjwa huu wa kipindupindu.
We want to avoid more cases of the diarrhea due to open defecation, which when you do open defecation, then your fecal matter will go to the river and people will be able to draw water there and have an issue.
Maafisa wa afya katika kaunti hiyo wametangaza kusimamisha uuzaji rejareja wa chakula na usambazaji wa chakula kwa wingi katika kaunti hiyo umesimamishwa hadi pale hali hiyo itakapoimarika.